Kama mjumbe wa kamati ya siasa, wakati tuna kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati tunaomba kula, tulikuwa tunamuombea Mheshimiwa Rais kwa sababu ulikuwa ndio uchaguzi wake wa kwanza tangia awe rais wa nchi. Tukasema nyinyi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakina mama kama mwanamke mwenzenu, wakina baba, wakina kaka, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaoifanya. Na kweli mmeonesha kwa mkoa wa Shinyanga au kwa wilaya ya Shinyanga mjini tumepata ushindi wa zaidi ya 99%. Tulipoteza kitongoji kimoja. Kwa hiyo tunaamini kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu ambao tunasema tuna jambo letu, na jambo letu la kwanza ni la Mheshimiwa Rais. CCM oye! Kwa hiyo kutokana na utekelezaji mkubwa wa Mheshimiwa Rais alioufanya wa ilani, mkutano mkuu uliofanyika mwezi Januari, wajumbe wa mkutano mkuu walipitisha azimio kwa kauli moja ya kumpitisha awe mgombea pekee. Hiyo ni kuonesha jinsi gani Mheshimiwa Rais anaaminika kwa kazi anazozifanya. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anaaminika na anakubalika hata kwa nchi za wenzetu. Tumeona mfano juzi, hatuwezi kusema tunafurahia sana anaoendelea kwa majirani zetu Kongo, lakini kuna mikutano miwili iliandaliwa kwa ajili ya kusuluhisha changamoto hiyo. Wa kwanza ulifanyika Zimbabwe, lakini mwitikio wake haukuwa mzuri. Lakini waliposema mkutano ufanyike Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tuliona viongozi wote walihudhuria na wakiwa na matumaini makubwa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais anaaminika, ni mchapakazi, kama jinsi jina lake lilivyo, Suluhu, ni mtu anayependa suluhu, anapenda watu wake wawe na amani. Ndio maana tangia achukue nchi kama kiongozi mkuu wa nchi, ameifungua nchi kimataifa, ametupa uhuru kama sisi wafanyabiashara. Siku hizi hakuna matumizi makubwa ya ukusanyaji wa kodi, aliyakataa kuanzia siku ya kwanza. Alisema yeye hataki ukusanyaji wa kodi wa dhuluma au wa kutumia nguvu. Na kweli wafanyabiashara wanafanya biashara zao na maisha yanaendelea. Vivyo hivyo kwenye miundombinu, afya, elimu na mambo mengine. Kianza kuelezea haya kwa sababu ya muda tutakuwa hatumalizi. Sasa mimi nataka tufanye summary ndogo tu kwa sababu Mheshimiwa Rais atakaona. Kuna mambo ambayo atakuwa anayataja. Kama amefanya kweli, nyie mnaitikia tu mitano tena. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daraja la Busisi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, treni ya SGR. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bwawa la Mwalimu Nyerere, mikopo ya elimu ya juu, uboreshaji wa miundombinu, uwezeshaji wa kina mama na makundi maalumu, kuongeza wanachama tangu wa mwenyekiti, amani ya nchi yetu, umoja na ushirikiano, uhusiano wa kimataifa. Haya, tunaenda kwa ndugu yetu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Ushindi wa serikali za mitaa kwa zaidi ya 90%. Kusajili wanachama zaidi ya milioni 12. Mchapakazi, mstaarabu. Hapo vipi? Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani mgombea mwenza pia Dr. Nchimbi ni mtu ambaye ni sahihi kabisa kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini chama kina macho mengi, chama kinasikiliza wanachama wake, na uongozi wanasema ni hitaji la wakati. Wakati tulionao unamhitaji zaidi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi. Naamini muda utakapofika kwa nafasi zingine pia za udiwani na ubunge, chama kina macho mengi, kinasikiliza sauti za watu, kitatuletea watu ambao sisi ndio hitaji letu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maadhimisho ya chama yaliyofanyika uwanja wa Jamhuri alisema, naomba mnisaidie kuniletea viongozi ambao sitapata wakati mgumu kuwanadi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa umri wake kama mama, haitapendeza aje aombe kula kwa kupiga magoti. Kwa hiyo anataka tumletee wagombea ambao watakuwa na sifa zinazohusika kwa nafasi zote, na naamini ni watu ambao tunaishi katika mazingira tunafahamiana. Watu wengine wanasema msemo mmoja, uliyekusanya naye kuni ndio unayeota naye moto, au ulikopeleka mboga ndio unapo. Kwa hiyo mimi naamini muda ukifika Mambo yatakuwa mazuri, dalili zimeshaonekana. Uchaguzi wa serikali za mitaa kama tumeshinda kwa asilimia 99, mimi naamini na uchaguzi mkuu tutashinda kwa zaidi ya hapo. Nawashukuru sana Kitangiri kwa jinsi ambavyo mnakiunga mkono chama, jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine. Kwa kweli Kitangiri mmeonyesha mna hamasa kubwa, na hata yale maneno ya ndugu zetu upande wa pili waliokuwa wanajigamba kwamba Kitangiri ni ngome yao, nadhani jambo lao limeshaisha, si ndivyo? Ndio. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, tutaendelea kushirikiana.